Anasema mdomo wote ule, kumbe alikuwa hana ndoa.
Ndio nimeipata mdomo wote na ndio nimeipata sasa hivi. Kama nilikuwa sina ndio nimeipata. Namshukuru Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, sio wakati wako wewe unayeongea mtandaoni. Mimi naangalia wakati wa Mungu, wewe unishughulishi.
Umeniambia miaka 10 na ngapi?
Miaka 15, zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 15.
Sio mahusiano ya kwamba kila mtu anaishi kivyake, mmeishi pamoja.
Tunaishi pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tunapika, tunapakua hivyo. Na tuna watoto chungu mzima.
Lakini ndo mmeamua hii 2025 siku ya bado siku moja kuelekea Ramadhani mfunge.
Kuna watu wanaishi mpaka miaka 35 wanakuja kuoana, unanishangaa mimi au kwa sababu unanijua mimi Lulu White ndo maana. Kuna watu miaka 35 wanaishi ndo wanakuja kuoana uzeeni washazeeka. Au kwa sababu unanishangaa mimi Lulu White najua kuongea, najua kuchamba ndo sijapata ndoa. Sio kitu cha kushangaa, ni Mungu alikuwa bado hajataka. Umenielewa? Lakini Mungu angetaka tulikuwa tayari tushaoana tu muda mrefu.
Kuna mtu nimeona alicomment kwenye ile clip ya msikitini anasema kwamba hii ndio inaonekana wewe umelazimisha sana, kwa sababu inawezekanaje miaka yote hiyo mwanaume akae tu na wewe alafu hajakuoa?
Yeye mwenyewe amlazimishe na yeye amlazimishe na nili mume wake amuoe.
Wanasema inawezekana wewe ndo king'ang'a.
Mbona mpaka sasa hivi hana ndoa? Amlazimishe na mimi nimemlazimisha kanioa. Kwani sina, namshukuru Mwenyezi Mungu nimemlazimisha kanioa. Lakini kuna wengine wanalazimisha na hawajaolewa. Yote mimi nayapokea kwa muda huu. Siwezi kumlazimisha mtu aongee hivi aongee kile. Mimi nayapokea yote. Mazuri nayapokea, mabaya nayapokea. Na ili jambo ningekuwa nataka liwe la siri pia ningelifanya siri na wasingejua. Nimetaka kuliweka hadharani kila mtu alijue na aelewe kinachoendelea ni kitu gani. Ili mradi na wengine ambao wanakaa na miaka 20 hawajaipata ndoa wajue ipo siku wataipata ndoa. Warogwe wasirogwe, Mungu akipanga tu hao waoane wataoana.